Mfano mdogo, Wachina wao mifumo yao wamelalia kwao. Mchina hajachukua, Mchina ametawaliwa na watu wengi. Mchina ametawaliwa na Mongoli, Mchina ametawaliwa na Mjapani, eh? Lakini ushamuona Mchina anaongea Kijapani? Ushamuona Mchina anaongea Kimongoli? Mchina anavaa Kimongoli? Mchina anavaa Kijapani? Mchina amestiki kwenye mila na tamaduni zake. Mchina yuko sawa. Mchina mwanao, mtoto wa miaka 5 anaanza darasa la kwanza, lakini kwanza anakwenda kupika. Akitoka kwenye kuandika, kujua kusoma, kuwasiliana na ulimwengu, anakwenda kwenye mapishi, anagewa elimu ya mapishi ambayo anaweza kuwa mpishi kwenye mahoteli makubwa kabisa duniani ya kupika chakula cha Kichina na kujifunza kupika chakula cha ulimwengu mwingine. Lakini mtoto wa Kiafrika yeye anafundishwa kujua Kiingereza kwa sababu ndio lugha atakayotia mikataba ya wizi kuwanyang'anya Waafrika wenzake haki ya mali, mkate wa taifa ambao wagawane wote, wanagawana ukoo na serikali za mitaa. Haya mambo ndio mambo tuliyakataa, tuliyakataa kitambo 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 kitambo. Mambo haya hatukuyataka, lakini kwa sababu viongozi wa Afrika hawataki kustiki kwenye mila na tamaduni za utu, wao wanaenda na tamaduni na mila za ubinadamu. Ubinadamu ni kitu walichotengeneza white supremacy and Arab supremacy. Sisi tunasimamia kwenye utu. Utu ndio kitu bora. Kuna utu na ubinadamu. Sisi ni watu, sisi sio binadamu. Binadamu ni mipango ya Arab supremacy and white supremacy, ukuu wa Mwarabu na ukuu wa mtu wa mzungu. Kwa hiyo Afrika, viongozi wa Afrika nataka wastiki katika kuwafunza watoto wao katika vitu ambavyo vinaonekana, sio vitu visivyoonekana. Unafundishwa kuwa director, kuwa mkurugenzi wa nani wanasema Costa, mtu wa mahesabu. Wewe utaenda kufanya hesabu, baba yako unasomea uhasibu, wakati baba yako hana hata kiwanda cha kutengeneza nepi. Utakuwa mhasibu wa kiwanda gani? Kwa hiyo wewe utakuwa unatembea na makaratasi kwenda kuomba kazi kwenye kiwanda cha korosho, wakati mwenye kiwanda cha korosho amemfundisha mwanawe zamani kazi ya uhasibu. Wewe huwezi kupata kazi. Wewe una ardhi kwenu kubwa, umeachiwa urithi na baba yako. Ardhi hii wewe unakwenda kuuza, mzungu anataka kuja kununua kwako, anakuja kutengeneza church, kanisa. Wewe unapewa paper money ambazo hazina msaada. Ardhi ndio utajiri wako. Unajua ukichimba ardhini unaweza ukapata nini? Ukilima juu unaweza ukapata utajiri mkubwa kuliko hiyo paper money aliyokupa huyo mlowezi. Hivi vitu Afrika inatakiwa tuviangalie kwa umakini, na umakini huu unatokana na sera za viongozi wetu wa Afrika ambao wao hawafikirii wananchi wa Afrika. Viongozi wa Afrika wanafikiria wao wenyewe. Mfumo mdogo nimekwambia, Bwana Rais wa Guinea Ikweta yuko madarakani na miaka 49. Makamu wa rais ni mwanawe. Yeye makamu wa rais ni mwanawe, waziri wa mambo ya nje mkewe. Mifumo yote ya kimagharibi ameikumbatia. Guinea Ikweta inazalisha trillion of gallon of oil, lakini watu wa Guinea Ikweta ni masikini wa kupindukia. Ni nchi ya sijui inashika nafasi ya ngapi kwa masikini, nafikiri inashika nafasi ya 3 au ya 5. Kwa sababu ya nini? Viongozi waliopandikizwa na sera za watawala wa kikoloni ambao wanasema divide and rule, tengeneza umaskini watawale watu, wagawanye watu watawale, koo zisielewane, jirani na jirani wasielewane. Hii yote ilikuwa mifumo yao. Leo hii usishangae nyumba ya jirani akafa Mwafrika ndani na akakaa akaozea ndani. Kwa sababu gani? Tumegawanywa. Hawezi kwenda kumuulizia mwenzake, mbona jirani kawa wewe, mara kwa majina yao ya sasa, Francis, Muhammadi, mbona huonekani? Vipi? Unagonga mlango, hakuna. Watu wanakaa wanafanya shughuli zao. Hii ni tamaduni za kimagharibi. Wa magharibi hawana habari ya kusalimiana. Magharibi hawezi kufikiria shida za mwenzake. Magharibi anafikiria tumbo lake.
Na ndio elimu tuliopewa na viongozi wa Afrika, wako kwenye mfumo huu wa kujali familia zao na koo zao. Hotep, wana wa Afrika.